Kazi vyote hivi. Yeye wana hiyo dua. Ili kila siku anapewa hela na afu ya baada ya kufungua lile dude lililokaa kama maiti, tumekuta hivyo vitu, hizo dua na hiyo pesa, ndio kwamba Lukamba awe kila siku anampa pesa, anampa hela. Tumekuta baada ya kufungua kabisa kwenye ile kitu cha maiti. Hebu nyanyua hicho kitu kidogo kama cha maiti hicho, uoneshe hiyo kamba. Hiyo kamba ndio ilikuwa imefungiwa hivi vitu na hiyo hela na hizo dua zote, ili sasa kila Lukamba akipata pesa maisha yake yote yaishie kumpa huyo mwanamke. Vitu vitatu hivyo, na dua zake na madawa na pesa hiyo, hicho kitu ndio kilikuwa kimefungwa kama maiti. Kila akipata hela Lukamba anamkabidhi mwanamke huyo, maendeleo hakuna.
Nakaa hapa hata nikilia lolote vile. Si Zamda kaniambia nichukue. Hata wewe kaka kakangu pia yote. Haya.
Kama ambavyo umetazama video hizo, hiyo ndo trending story kwa sasa katika mitandao. Ni wake wa Lukamba bwana, wameshikana uchawi. Unaambiwa mume anarogwa kweli kweli. Watu walikuwa wakisikia tu kwamba oh, Shuu mchawi, Cecy mchawi, lakini sasa katika video hizo ambazo ameziposti bi mdogo kupitia Insta story yake zimethibitisha kwamba Shuu Mimi alikuwa akiroga, na inasemekana kwamba alikuwa akimroga mume asimjali Cecy, amjali yeye peke yake. Kama ambavyo unafahamu, videographer Diamond Platnumz ambaye ni Lukamba ana wake wawili, bi mkubwa ambaye ni Shuu Mimi Mama Imran, pamoja na huyu bi mdogo ambaye anaitwa Cecy ambaye yeye alimuoa mwaka 2020. Sasa pamekuwa pana maneno mengi sana kati yao hata katika mitandao, oh, huyu mchawi, huyu mchawi. Sasa Shuu Mimi, kwa habari ambazo zimetufikia, ni rasmi kwamba Lukamba amemwacha, si mke wake tena, na inasemekana tayari amekwisha kumpa talaka. Sasa Cecy alifanya interview akazungumza mambo mengi sana. Baada ya kufanya interview akashukuru baada ya Shuu Mimi kuachwa. Watu wakasema maneno gani haya unazungumzia baada ya bi mkubwa wako kuachwa unafurahi? Huo si ndio uchawi wenyewe? Basi wakaanza kujibizana kwenye mitandao, wakawa wanatukanana. Haikuishia pale. Sasa Cecy akaona kama vile anaumia kwa sababu ana mavideo na mavitu mengi ya Shuu, kwa nini asiyaachie? Ndio akaachia hizo video ambazo unaziona hapo, video ambazo zinaonyesha huyo mama ambaye anaongea hapo, inasemekana kwamba ni mama yake na Lukamba. Hizo dawa anasema kwamba kuna vitu vimefungwa kama maiti, walivikuta nyumbani kwa Shuu, wakawa wanavifungua, unaambiwa. Basi unaambiwa ilikuwa tafrani kwa mama mkwe, kwa sababu hata kuna maneno tumeyakata, walianza kutukanana Shuu Mimi pamoja na wifi zake pamoja na Cecy, wakawa wanatukanana matusi mazito baada ya hizo video kuweza kukutwa zikimuhusu Shuu Mimi alikuwa akimroga Lukamba. Na kwa mujibu wa huyo mama ambaye anazungumza hapo na video ambayo umeiona, alikuwa akisikika mama anasema kwamba hebu fungua na hiyo kitu kama maiti, unaona? Yani hapo na hiyo hela amefunga humo. Kwa hiyo mwanamke alikuwa amemroga Lukamba awe anampa pesa zote, ampende sijui ni nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini sasa jambo kubwa ni kwamba unamrogaje mwanaume, unamfunga kama maiti? Basi video imetrendi kweli Instagram. Baada ya Shuu kuachwa, ilisemekana kwamba Cecy amefurahia kutokana na interview ambayo aliifanya, watu wakaanza kumtukana. Shuu akasema kwamba Cecy ni mchawi na ndio maana amekuwa akifurahia yeye kuachwa kwake. Lakini stori kubwa imekuja baada ya hizi video kutrendi. Watu wakasema sasa kama bi mkubwa kumbe naye ni mwanga mkubwa tu, kwa nini alikuwa anamfanyia bi mdogo hivi vimbwanga? Hizo video ameziposti Cecy kupitia Insta story yake akionyesha kwamba amekerwa na kitendo cha Shuu kuendelea kumtukana, kumuita mchawi, hali ya kuwa kumbe yeye ndo mchawi na wamemkuta na video zake. Cecy aliposti vitu tofauti tofauti kupitia Insta story yake na akaandika hivi: anayeamini uchawi na yeye ni mchawi, have a good day, kwamba anayeamini uchawi na yeye ni mchawi pia, uwe na siku njema. Akawa ameandika vile. Hakuishia pale, akaja akapost sasa hizo Insta story, hizo video za uchawi, hayo madawa, kuna hizo karatasi zingine zimechorwa Kiarabu, kuna madawa madawa, alafu akaandika hivi: sijawahi kukutukana wala kukuvunjia heshima sehemu yoyote ile. Umekuwa mtu wa kunitukana, kunisema unavyojisikia. Sasa this time around can't stop, can't keep quiet, kwamba umekuwa ukinitukana sana. Sijawahi kukutukana wala kukuvunjia heshima sehemu yoyote ile. Sasa wakati huu Siwezi kukubali, siwezi kunyamaza. Kwa alivyoandika vile ndo akaamua kumuumbua Shuu yale madawa ambayo alibambwa, akaanza kujibizana ovyo na mawifi zake na mama mkwe baada ya kuonekana akimroga ndugu yao, na akaanza kutukanana na Sesi. Kwa hiyo mambo yakawa mazito. Kwa hiyo Sesi akaamua kumwaga mboga baada ya Shuu kumwaga ugali. Mambo ni mazito. Kumbe yule kaka jamani anarogwa. Ndio maana anenepi kama mimi tu hapa. Kuwa wake wawili asikwambie mtu si mchezo. Yaani unakuta mtu dini imeruhusu lakini unajiweza, utaweza kuamudu. Ile kuamudu si tu kumudu kuwahudumia chakula sijui na vile vitu vya kiutu uzima, utamudu mambo yao. Angalia, mwanaume anarogwa kweli kweli. Sasa Shuu ndo amebambwa na huo uchawi, mambo yamekuwa mazito. Nimeona pia Juma Lokole aliweza kuposti ile video na kuandika kwamba mtume, kumbe bi mkubwa yeye ndio shirki bin hasidi, anamtukana mama mkwe wake. Unaona? Kwa hiyo Shuu kama ambavyo umesikiliza hiyo video alikuwa akimtukana mama mkwe wake pamoja na mawifi zake, nasikia wakawa wanajibizana baada ya hizo video kuweza kubambwa. Na hiyo umeona kuna kama kisanda fulani hivi, kitambaa cheupe kimefungwa, yule mama mkwe anasema ni kwamba wamefunga mfungo wa maiti pamoja na pesa. Kwa hiyo Shuu alikuwa anataka kila pesa ambayo Lukamba anaingiza moja kwa moja inaenda kwa Shuu Mimi, anamhudumia, anamsahau Sesi, kila kitu kinakuwa upande wake. Kiukweli mambo yamepamba moto mtandaoni, issue imekuwa ni wao tu. Sasa baada ya Sesi kufanya interview na kufurahia baada ya Shuu kuachwa, Shuu kuna ujumbe fulani hivi aliuandika, inabidi tupite nao. Shuu aliandika hivi, aliposti picha yake na kuandika hivi: nyani waliposikia kuwa aliyekuwa akiwafukuza wasile mahindi amekufa, walishangilia sana. Mwaka uliofuata walipata njaa kali, maana hakukuwa na mahindi. Ndipo walipogundua kuwa mtu aliyekufa ndiye aliyekuwa mkulima. Hii caption ya Shuu kwa kuitazama unaweza kuichukulia kawaida tu kwamba nyani walifurahia baada aliyekuwa anawafukuza wasile mahindi amekufa. Wakala yale mahindi na mwisho wa siku mwaka uliofuatia wakapata njaa. Lakini maana yake anamaanisha kwamba Sesi amefurahia yeye kuachika, lakini anasahau kwamba yeye ndiye alikuwa bora kwa Lukamba na ndiye aliyemfanya Sesi akampata Lukamba, kwa sababu amemkuta Lukamba ni mwenye afya, hana stress za mawazo, sijui nini. Ndio maana hata Sesi akaweza kupata fursa ya kuwa na Lukamba. Lakini anafurahia sasa hivi Shuu Mimi ameachika, lakini anajua kesho yake yuko vipi, Lukamba ataishije. Kwa hiyo ndio ujumbe wako ulikuwa unamaanisha. Basi watu wakaanza kucomment pale, hey, lakini amekutukana sana sijui nini. Kuna mtu mmoja alicomment hivi, alicomment akamwambia Shuu kwamba yule balozi wa njaa akafanya interview kasema umeachwa, na alikuwa anaona wivu bwana akija zamu kwako, kadiriki kusema kabisa thanks God anakutafuta yule. Shuu Mimi akajibu kwamba halafu anakataa yeye sio mchawi. Jamani, sasa hayo maneno yake si uchawi tosha? Akawa amesema vile baada ya sisi kufanya ile interview ambayo nimekuambia, akasema kwamba amefurahia baada ya Shuu kuachwa, ameshukuru kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea na kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza ni zile zamu, Lukamba anaenda kulala kwa Shuu na kuja kulala kwa Sesi. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa analala nyumbani kwake peke yake. Ndio Shuu akasema kwamba jamani, huu ndio uchawi. Kama mtu anafurahia mimi kuachwa, si ndio uchawi huo? Unamuona eti huyu mtu ni mzima. Huu ndio uchawi tunaozungumzia. Kwa hiyo mambo ni mengi yametrend katika mitandao, lakini kubwa zaidi jamani, Shuu amebambwa uchawi. Ndio akaanza kutukana na mama mkwe, mambo yakawa mazito kiasi hicho. Tukaona si mbaya tuweze kukuletea story hii uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Shuu na Lukamba wamekuwa wakiingia katika mtafaruku si mara moja wala mara mbili. Mpaka nakumbuka kuna interview walikutanishwa pale Wasafi, wakaenda kuhojiwa, wakaonekana wamesameheana na Shuu akamhitaji Lukamba aweze kuendelea kulea mtoto wake na kurejesha mapenzi kwa mtoto. Lakini baada tu ya Lukamba kuoa mke wa pili, yeye na mke wake alianza mambo kuwa mengi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Na maana Shuu hajakubali Lukamba kuoa mke wa pili. Na dini inaruhusu wanne, sio tu wawili. Dini inaruhusu wake wanne. Sasa sijajua haya mambo yanaendaje, lakini kiukweli mambo ni mazito kweli kweli. Huko mtandaoni pamepamba moto. Ni sio kukuhadisia. Tazama video hii, drop comment yako utuambie wewe unazungumziaje tukio hili, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, I'm out.